और इसी वजह से हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने भी इस बुराई के मुतल्लिक बहुत बहुत ज़ोर देकर समझाया है।
Na hii ndio sababu Sayyidina Ahmad al-Islam katika jambo hili amelieleza kwa ukirefu zaidi.
आप फरमाते हैं
Anasema
कि हमारी जमात को चाहिए
jumuiya yetu inatakiwa kuwa hivi
कि किसी भाई का ऐब देखकर इसके लिए दुआ करें,
kwamba mtu yoyote akiona ubaya wa mwenzake anatakiwa amuombee dua.
लेकिन अगर वो दुआ नहीं करते और उसको बयान करके दूर सिलसिला चलाते हैं तो गुनाहगार होते हैं।
Lakini ikiwa yeye hatamuombea dua bali atazidi kueneza na kupeleka hapa na pale, basi atakuwa anafanya dhambi.
कौन सा ऐसा ऐब है जो कि दूर नहीं हो सकता?
Ni aibu gani ambayo haiwezi kuondolewa ama haiwezi kumalizika?
इसलिए हमेशा दुआ के ज़रिए से दूसरे भाई की मदद करनी चाहिए।
Basi mnatakiwa daima dawamu kuwaombea wenzenu.
आपने फरमाया कि एक सूफ़ी के दो मुरीद थे,
Anasema palikuwa na wafuasi wa mcha Mungu mmoja, wafuasi wawili wa mcha Mungu mmoja.
एक ने शराब पी और नाली में बेहोश होकर गिरा,
Mmoja alikunywa pombe kiasi hichi kwamba akaanguka katika mto.
दूसरे ने सूफ़ी से शिकायत की।
Wa pili mwenzake akaenda kwa sufi ama mtawa yule akamwambia, akashtaki.
उसने कहा, तू बड़ा बेअदब है कि इसकी शिकायत करता है
Akamwambia yule sufi, akamwambia yule mfuasi wake ya kwamba wewe umekosa adabu, unamshtaki mwenzio
और जाकर उठा नहीं लाता।
na wala hukwenda ukamchukua ukamleta.
वो उसी वक्त गया और उसे उठाकर ले चला।
Hapo hapo alienda na kumchukua na kumleta.
कहते थे, यानी वो बुज़ुर्ग, कि एक ने तो बहुत शराब पी लेकिन दूसरे ने कम पी कर उसे उठाकर, दूसरे ने कम पी के उसे उठाकर ले जा रहा है।
Anasema huyo mtawa ya kwamba kulikuwa na mwingine aliyekunywa pombe kidogo ambaye hakulewa zaidi, basi alimchukua yule ambaye alilewa sana na alimuinua na kumpeleka.
हज़रत मसीह मौऊद फरमाते हैं कि सूफ़ी का ये मतलब था कि तूने अपने भाई की ग़ीबत क्यों की?
Hazrat Masih Maud Salam anasema ya kwamba wewe kwa nini ulizungumza mabaya juu ya ndugu yako? Yaani ulimsengenya ndugu yako.
आप फरमाते हैं कि आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ग़ीबत का हाल पूछा
Na akamuuliza juu ya Mtume Muhammad sallam kuhusiana na kusengenya.
तो फरमाया कि किसी की सच्ची बात का उसकी अदम मौजूदगी में इस तरह बयान करना कि अगर वो मौजूद हो तो उसे बुरा लगे, ग़ीबत है।
Anasema Mtume Muhammad sallam ameelezea hadi hapa ya kwamba jambo lolote libaya la mtu lakini liwe pia ni la kweli alilolifanya, kulieleza akiwa yeye hayupo, vile atakapo yeye kuja kulisikia basi akakasirika ama akachukia, basi hiyo pia ni kusengenya.
और अगर वो बात उसमें नहीं है और तू बयान करता है
Na kama hilo jambo unalolisema haliko kwake na wewe unalieleza,
तो उसका नाम बोहतान है।
na hilo jina lake litakuwa ni tuhuma.
खुदा ताला फरमाता है,
Mwenyezi Mungu
वला यग़तब बाज़ुकुम बाज़न अयुहिब्बु अहदुकुम अन याकुल लहमा अख़ीहि मैता।
Anasema mtu asimsengenye mtu mwingine. Na je, kwa hakika mtu atafurahia kula nyama ya ndugu yake ambaye ni maiti? Yaani kule kumsengenya mtu ni sawasawa na kula nyama ya ndugu yako ambayo ni maiti.
इसमें ग़ीबत करने को एक भाई का गोश्त खाने से ताबीर किया गया है।
Jambo hili limefananishwa na kula maiti ya ndugu yako.
और इस आयत से ये बात भी साबित है कि जो आसमानी सिलसिला बनता है
Na katika hii aya jambo hili pia linathibitishwa ya kwamba ile silsila ya kimbingu,
इनमें ग़ीबत करने वाले भी ज़रूर होते हैं।
kwa hakika inapoelezewa katika mambo hayo mabaya, mojawapo ni kusengenya.
अगर ये बात नहीं है तो फिर ये आयत बेकार जाती है।
Na kama hili jambo halipatikani, basi hii aya inakuwa haina maana.
अगर मोमनों को ऐसा ही मुतहर होना था और इसमें से कोई बदी सरजद नहीं होती तो फिर इस आयत की क्या ज़रूरत थी?
Na kama waumini walikuwa hawafanyi mambo kama haya, basi kulikuwa hakuna faida ya kuteremshwa kwa aya hii.
आपने फरमाया, बाज़ कमज़ोर हैं जैसे सख्त बीमारी से कोई उठता है,
Anasema Mtume Muhammad sallam ya kwamba baadhi yenu ni, anasema Sayyidina Salam ya kwamba baadhi yenu ni wadhaifu kiasi hichi ya kwamba
यानी हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम, बाज़ में कुछ ताकत आ गई है और बस चाहिए कि जिसे कमज़ोर पावे उसे खुफिया नसीहत करे।
Inatakiwa wale ambao wamepata nguvu, yani katika amali bora na nini, wawapa nasaha watu wengine, wawanasihi watu wengine,
अगर ना माने तो उसके लिए दुआ करे,
na kama hawasikii nasaha yao basi wawafanyie maombi ama dua.
और अगर दोनों बातों से फ़ायदा ना हो तो क़ज़ा व क़दर का मामला समझे।
Na ikiwa katika kufanya hayo mambo yote mawili pasitokee faida yoyote, basi wawache katika kudra ya Mwenyezi Mungu.
जब खुदा ताला ने उनको कबूल किया हुआ है तो तुमको चाहिए किसी का ऐब देखकर सरे दस्त जोश ना दिखलाया जावे,
Iwapo Mwenyezi Mungu ameshawakubali, basi mnatakiwa nyinyi katika jambo la mtu msianze kujieneza ama kulieneza kwa ubaya.
मुमकिन है कि वो दुरुस्त हो जावे।
Huenda mtu huyo akawa ni akafanya islahi.
Qutub और अब्दाल भी बाज़ दफ़ा बाज़ वक्त कोई ऐब, कुतुब और अब्दाल से भी बाज़ वक्त कोई ऐब सरजद हो जाता है,
Anasema katika maandiko na pia katika wale watu ambao ni wema, basi wakati mwingine mambo mabaya huweza yakatokea yakapatikana.
बल्कि लिखा है कि अल कुतुब क़द यज़नी, कि कुतुब से भी ज़ना हो जाता है।
Anasema imeandikwa ya kwamba hata katika kutubu zinaa imepatikana.
बहुत से चोर और ज़ानी आखिरकार कुतुब और अब्दाल बन गए हैं।
Anasema wengi sana katika wao wamekuwa ni wezi.
जल्दी और उजरत से किसी को तर्क कर देना हमारा तरीक नहीं है।
Kumwacha mtu kwa haraka sana, hiyo sio kazi yetu.
किसी का बच्चा ख़राब हो तो इसकी इसलाह के लिए वो पूरी कोशिश करता है।
Anatakiwa mtu huyo afanye islaha kwa ajili ya kumrekebisha mtoto wa mwenzake.
ऐसे ही अपने किसी भाई को तर्क ना करना चाहिए,
Hii hali kadhalika haipasi mtu kumwacha ndugu yake,
बल्कि उसकी इसलाह की पूरी कोशिश करनी चाहिए।
bali anatakiwa afanye bidii katika kufanya islaha yake.
Quran करीम की ये तालीम हरगिज़ नहीं है कि ऐब देख कर उससे फैलाओ
Katika Qur'an tukufu hiyo, hayo sio mafundisho ya Qur'an tukufu ya kwamba unapoona ubaya basi ueneze
और दूसरों से तज़किरा करते फिरो,
na uendelee ukitembea hapa na pale ukielezea wengine,
बल्कि वो फरमाता है
bali inasema Qur'an,
तवासो बिस्सब्र व तवासो बिल मरहमा, कि वो सब्र और रहम से नसीहत करते हैं।
inasema ya kwamba shikilieni kufanya subira na shikilieni kueleza mema.
मरहमा यही है कि दूसरे के ऐब देख कर उसे नसीहत की जावे
Kuhusiana na kufanya huruma ni kwamba kumuona mtu mwingine amefanya mabaya, basi ni juu yako kumpa nasaha
और उसके लिए दुआ भी की जावे।
na kumuombea vile vile.
दुआ में बड़ी तासीर है।
Katika dua kuna athari kubwa sana,
और वो शख्स बहुत ही काबिल अफसोस है कि एक के ऐब को बयान तो 100 मरतबा करता है, लेकिन दुआ एक मरतबा भी नहीं करता।
lakini mtu wakati mwingine anaweza kuomba toba katika mara 100 au zaidi, lakini hawezi kufanya dua.
ऐब किसी का उस वक्त बयान करना चाहिए जब पहले कम अज़ कम 40 दिन उसके लिए रो रो कर दुआ की हो।
Kutangaza ama kusema aibu ya mtu yoyote ama kasoro ya mtu yoyote inatakiwa ifanywe baada ya kwamba umeomba dua kwa siku 40 kwa ajili yake, na kama hapatatokea tofauti basi unaweza ukatangaza.
एक सादी का फ़ारसी का यहाँ शेर बयान फरमाया है, उसमें लिखा है कि खुदा ताला तो जान कर पर्दा पोशी करता है,
Imeandikwa pia ya kwamba Mwenyezi Mungu kwa hakika yeye hufunika makosa ama maovu.
यानी अल्लाह ताला का तो इल्म है, उसके बावजूद पर्दा पोशी करता है,
Pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu ana elimu ya mambo hayo unayoyafanya mabaya, lakini pia anafunika.
मगर हमसाये को इल्म नहीं होता और शोर करता फिरता है।
Na hata hivyo jirani anakuwa hajui, lakini anaendelea akiyatangaza, akipiga makelele hapa na pale.
खुदा ताला का नाम सत्तार है।
Jina la Mwenyezi Mungu lingine ni Satar, yani mwenye kuficha.
तुम्हें चाहिए कि तखल्लक़ू बे अखलाक़िल्लाह बनो।
Unatakiwa muwe wenye kushikamana na akhlaki ya Mwenyezi Mungu.
हमारा ये मतलब नहीं है कि ऐब के हामी बनो,
Lakini sio maksadi yetu ama sio lengo letu ya kwamba utetee haki, utetee maovu,
बल्कि ये है कि इशाअत और ग़ीबत ना करो,
bali ni kwamba usieneze na wala usisengenye,
क्योंकि किताबुल्लाह में जैसा आ गया है तो ये गुनाह है
kwa sababu kama vile ilivyotajwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, yani Qur'ani, hiyo ni dhambi
कि उसकी इशाअत और ग़ीबत की जावे।
kwamba neno ubaya huo uenezwe na ufanyiwe usengenyo.
Sheikh सादी के दो शागिर्द थे,
Sheikh Sadi alikuwa na wanafunzi wake wawili.
एक उनमें से हक़ाइक़ व मुआरफ़ बयान करता था
Juu katika mmoja wao alikuwa akieleza juu ya mambo ya dhambi na mambo mema.
दूसरा जला भुना करता था,
Dubara.
दूसरा जला भुना करता था, बड़ा कुटता था।
Na mwingine alikuwa ni mtu wa kufanya
पहले ने सादी से बयान किया कि जब मैं कुछ बयान करता हूँ तो दूसरा जलता है और हसद करता है।
kucheza. Sasa huyo shekhe anasema ya kwamba alipokuwa akieleza sifa za mwingine, yule mmoja alikuwa akiona vibaya, akifanya husda.
Sheikh ने जवाब दिया कि एक ने रात दोज़ख की अख्तियार की कि हसद किया और तूने गीबत की।
Anasema ya kwamba mmoja wao alifanya yule aliyofanya katika moto wa Jahannam, basi kuna nafasi ya yule ambaye alifanya husda na yule ambaye amefanya kusengenya ama amesengenya.
गर्ज़ के ये सिलसिला चल नहीं सकता जब तक रहम, दुआ, सत्तारी और मरहमा आपस में ना हो।
Anasema jambo hili haliwezi kuendelea iwapo katika mtu kutakosekana dua na kutakosekana huruma.
बस इससे वाज़ेह हो गया कि गीबत कितनी बुरी चीज़ है और कितनी बड़ी बुराई है।
Na hivyo imeeleweka ya kwamba ghibat, yani kufanya kusengenya, ni kitu gani kibaya sana.